Ukapelekwa mahakamani kwa kesi kwamba wewe ni Mkristo. Wakituma wapelelezi wakapeleleze, watakuja na evidence na ushahidi wa kutosha kwamba jamani, ni kweli huyu mtu ni Mkristo. Lakini baada ya mahakamani tunaenda wapi? Gerezani, eh? Gerezani, eh? Pelekeni gerezani, mtu ni Mkristo. Niambieni hapa, nani ambaye tukituma wapelelezi achunguzwe kuanzia njia zake Jumatatu mpaka Jumapili unakutana hapa, atakuta ana sifa ya Kristo ndani yake. Hakuna doa la makusudi halipo. Who is that? Nani? Kwa hiyo wewe ni Mkristo. Swali ni hii, tukituma wapelelezi wapeleleze, watakuta ni Mkristo kamili, utaenda jela kwa Kristo wako? Au watasema ni Mkristo ila kwenye eneo fulani amepungua kidogo. Hilo ni swali lenye akili kubwa, kulielewa ni ngumu. Ukisikiza kama hadithi hautanielewa. Ila jiulize mwenyewe, am I Christian? Nina sifa ya Kristo ndani yangu. Kwa sababu Kristo ni nani? Kristo ni mpako mafuta ambaye ni Yesu mwenyewe, si ndio? Wewe ni wa Kristo, maana wewe ni mfuata mafuta. Si ndio? Si ndio? Si ndio? Wewe ni mfuata nini? Mafuta. Kwa maana yake ni kwamba ile sifa ya Yesu, nashangaa watu wazima wamesimama, wewe umekaa. Ile sifa ya Yesu ambayo tunaijua, sifa ya Yesu mwenyewe. Tukikuona wewe, tunamwona Yesu ndani yako. When we look at you, do we see Jesus? Tunaona uhalisia wake. Maana Yesu anasema hivi, mtu yeyote akiwa ndani yangu, ya kale yamepita, tazama amekuwa mapya, si ndio? Hapa anasema mtu akitubu, mimi na Baba yangu tunakuja tunakaa wapi? Ndani yake, na yeye ndani yetu. Kwa hiyo tukikutazama wewe, tunakuona ndani ya Yesu kabisa. Au utarudi nyumbani ukiwa unasema nimeshinda kesi, mimi sio Mkristo. Nimeshinda kesi, mimi sio Mkristo. Kwa mwingine anasema nasikitika napelekwa gerezani kwa kosa la kuwa Mkristo. Kwa mwingine anasema nimeshinda kesi, sijakutwa na Ukristo kamili. Kipi bora, ukutwe na Ukristo kamili au ukutwe na nusu? Mungu abariki sana. Watu wa Mungu, tumtafuteni Mungu. Tumtafuteni nani? Mungu. Tuache mazoea, tumtafuteni Mungu. Serious kabisa. Hebu nuia mbele za Bwana, unasema Bwana, mimi nataka niache historia. Nilikuwa namsoma mtu mmoja anaitwa St. Patrick, leo niambia habari zake. Yaani mpaka kwenye taifa lake kuna siku ya kumwadhimisha. Wewe ni Muislamu au ni Mkristo, lazima muadhimishe. Kulikuwa na nyoka kule kwenye ule mji. Siku moja akasema tulipelekeni ile eneo ambako wanazaliwa wengi. Akaenda, akashika nyoka mmoja tu anaitwa Viper, akamshika, akasema kuanzia leo kwenye nchi nzima hii hakutakuwa na kiumbe kinachoitwa nyoka. Akamwachia. Nyoka wote waliondoka mpaka leo tunavyoongea ile nchi haikai nyoka. Chukua nyoka peleka pale, hakai, anakufa. Ana siku yake inaitwa St. Patrick Day. Just a single person, mtu kama wewe. Of which unaweza ukawa wewe hata kesho. Kwa na siku ya Dennis, imagine kwenye taifa. Unakuwa na majibu ya nchi. Yaani Mama Samia wewe ni mtu wake wa siri. Anakuita anakuambia hebu niambie mtazamo wa nchi unaendaje? Mungu anasema kuhusu Tanzania. Unampa nondo sirini. Hapa akitoka anasema jamani taifa letu litapitia kwenye kipindi fulani hapa. Watu wanasema Mama Samia juu, hoye. Kumbe kuna mtu ambaye anampa za chini chini. Kwani usiwe wewe? Wanadhani elimu ni issue. Elimu sio issue ndugu yangu. Yusufu alikuwa na elimu yoyote? Hakuwa na elimu Yusufu. Kilichomfanikisha Yusufu ni nini? Roho ya Mungu ndani yake. Si ndio? Unadhani leo hii wewe Mungu akikutumia kwenye viwango vya juu kuona mbele, Mama Samia kutafuta na ulinzi upewe? Yaani mimi natamani wewe una hasira ya kuwa na Mungu kiasi kwamba mpaka watu wenyewe, yaani mimi kuna watu wakiongea najua mimi sio mtumishi, natamani kuacha mic. Natamani kurudi nyumbani kalime. Unaona wakati unamsikiliza tu mtu hivi, experience yake na Mungu, unaogopa. Hatuji kanisani jamani kujazana hivi ili mradi tunakuja kupata maarifa ya kimungu yatusaidie huko nje kwenye maisha. Amen. Amen. Don't be proud to be aged. Usijisifie kufa mzee. Die empty. Unasikia kuimba imba mpaka mwisho kwa ubora. Unasikia kutoa toa mpaka mwisho kwa ubora. Nilikwambia siku moja kwamba kuna sadaka ukitoa Mungu hakai. Mungu anashuka. Solomon alitoa sadaka, Mungu akasema wewe Solomon omba chochote bana, omba, omba. Hebu fikiria sadaka imfanye Mungu aje amwambie hivi. Umeomba yaani wewe Solomon umeshangaza. Yaani umetoa sadaka yote alafu unalala. Hebu niambie chochote utakacho. Alafu jamaa baadaye kuomba mihela mingi, anaomba kitu kidogo. Kitu kidogo. Hapo tunasema Solomon aliomba hekima. Solomon aliomba hekima. Actually ni Mungu ndo alimwambia hicho unachokiomba wewe inaitwa hekima. Kasome. Solomon hakutaja hekima. Mungu amenipa kuongoza watu wengi hawa, naomba unipe roho ya ujuzi, na akamwambia hicho unachokiomba wewe ni hekima. Kwa sababu mambo hiki kinakuwa na vingine vyote. Sio wewe tu, kuna Kornelio. Kornelio alitoa misadaka mpaka Yesu akamwambia, mpaka Mungu mwenyewe akasema hivi, haiwezekani jamaa akatoa misadaka afu bado akaenda motoni. Mpelekeni wokovu. Hebu fikiria Yesu mwenyewe anakuja anakuambia hivi, naomba uokoke. Yaani Sio kwa ajili yako, kwa ajili yako hata mimi mwenyewe. Yaani kwa jinsi ulivyo wa faida kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wetu sisi. Okoka basi tufurahi kuwa na wewe. Hivi jamani, kwani sio mtu ambaye Mungu akiwa pale mbinguni anasema ya I can see my son, I can see my daughter. Namuona mwanangu pale, namuona binti yangu. Kwani sio wewe? Sinawezekana. Anza leo. Ukitaka kufanya vitu vikubwa, kwa tofauti. Usifanye sawa na wanafanya wengine. Mimi wakati naanza kujenga hapa nilichekwa. Naanza hiki, naanza hiki, naanza hiki, naanza hiki. Watu walipita wakasema, huyu mtu hana utaratibu. Anaanza hiki akijeshi, anaanza hiki akijeshi, anaanza hiki akijeshi. Baadaye ulikuja kuona akasema mtu nilimfundisha mzee mmoja akasema, nimeamini mchungaji, hakuna mjinga wa safari yake. Umeona sentence eh? Hiyo ni watu wazima tu, huwezi kuelewa. Mchungaji, mimi nimeamini hakuna mjinga wa safari yake. Maana yake kwamba hata yeye mwenyewe alikejeli. Akawa tunapoteza nini? Yaani alikuwa anataka tujenge kanisa kadogo tukamalize. Akashangaa kanisa mpaka huko. Baadaye alipoona na mambo mengine tukaacha tukahamia tena kule kwenye mambo mengine. Akaanza kuzungumza. Lakini mimi nilikuwa naangalia picha na kuiona. Unachokiona sio lazima yule akione. Angalia unachokiona wewe, achana na unachokiona mwingine. Kwa sababu unachokiona sio unachokiona wewe. Mimi sasa hivi unanitazama mimi unaniona mimi kawaida. Mimi najua naongea na maelfu ya watu. Kwa hiyo nikikwambia naongea na maelfu ya watu utanicheka. Lakini unachokiona ndio hicho. Na ukikusikiza utanitoa tu kwenye uwepo wangu, utanitoa kwenye direction yangu. In life, kwenye maisha, never listen what people say. Follow what your spirit says. Kwenye maisha usisikilize watu wanasema nini kuhusu wewe. Sikiliza Mungu anasema nini kuhusu wewe. Hicho tu. Amen. Mimi sikutii moyo, mimi nakuchana. Unataka kufanya vitu vikubwa tofauti hapa duniani? Kwa tofauti, zungumza tofauti. Kuna mtu ukimpa dakika 5 za kuongea utamani anyamaze. Kwani sio wewe? Kwani sio wewe? Mimi kuna maeneo naenda nasalimia tu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Jamani, mbarikiwe watu wa Mungu. Barikiwe sana. Barikiwe sana. Smile tu tunasema please tunaomba dakika 2 tena ongeza. Unaongeza dakika 2, tunaomba 5 tena. Unaongea jamani somo zima fundisha. Kwani sio wewe? Kwani maneno unazungumza sio matamu? Sio matamu? Hayakubariki, hayakuinui, hayakujengi. Kwani sio ukajenga na mimi siku moja? Ukaitwa binti wa Kristo. Yaani ukazungumza hekima mpaka tukasema hivi, wow. Tunaongea lakini yule mtoto achane naye, yule mtoto ana Mungu. Yule mtoto ana Mungu. Nilimwambia mama mmoja Arusha juzi nilivyoenda. Akaniambia nikwambie kitu mjukuu wangu. Yaani wewe ni mtoto na kuuzaa uko unatembea. Si dharau hiyo. Yaani kwa maana alikuwa anaongea yani. Yaani kama kana anafanya kwamba wewe ni mdogo sana, si ndio? Lakini kwa huyu Mungu uliye naye, baba, mimi chochote utakachoniambia nitafanya. Kwani sio wewe? Kwa sababu sehemu unayokaa kuna wagonjwa, mtaa wako kuna wagonjwa. Kwa nini usilete wagonjwa kwako? Sehemu unayokaa wewe kuna majirani ni wagonjwa, wanahitaji hekima zako, kuna ndoa ina shida. Kwa nini unaenda makanisani na wewe upo? Si utatue hizo kero ndogo ndogo. Tuje kanisani, yaani tuje kanisani sio kutatua kero. Tuje kanisani kumsifu nani? Mungu. Kero tunazitolea wapi? Nyumbani. Tukija hapa tunamwambia Mungu unastahili na kupenda. Si ndio? Yes. It is possible. Inawezekana tu. Amen.
Amen.
Inawezekana. Badilika. Badilika. Acha Mungu apate heshima kupitia wewe. Mimi Dennis, niko tayari. Niko tayari, niko tayari. Nitapambana usiku na mchana, lakini Mungu pale mbinguni apate heshima. Kuna majibu mengine Mungu anafungua, anafanya kwetu, sio kwa sababu ya kuomba, kwa sababu ya nia yako ya ndani. Anatazama tu nia yako ya ndani, una nia gani? Anakuinua. Wakati wewe unapeleka hoja ya kuomba mtaji mbele za Mungu. Mungu Baba naomba unipe mtaji. Mungu anakuangalia sema hivi kweli nimekupa akili, mikono miwili, miguu. Alafu unakuja na maombi anaomba mtaji. Hivi unajua Mungu anakusomea. Juzi Jumapili nilifundisha hapa kazi haitafutwi, kazi inafanyaje? Kazi haiombwi mbele za Mungu, kazi inafanyaje? Tunachokiomba ni nini? Unaona point nazoongea mnasahau. Tunachokiomba mbele za Mungu ni nini kwenye kazi? Ni kibali. Si nilisema hapa? Si nilisema? We don't pray for job opportunities. We pray for the acceptance. Kibali mbele za Mungu. Baba, naomba unipe kupata kazi. Hiyo ni maombi ya kitoto. Tafuta kazi, ukipata kazi, mwambie Mungu nipe kibali. Kinachokupa kazi ni neema ya Mungu ndani yako. Yaani ukiwa nayo huombi automatic. Kuna vitu ambavyo vipo ndani yako tayari, vipo ndani yako. Bila hata kuomba vinafanya kazi. Nani ambaye aliamka asubuhi akasema Baba Mungu naomba nianze kupumua? Yupo? Baba Mungu naomba nianze hatua ya kwanza, yupo? Baba Mungu naomba nianze kufungua mdomo, yupo? Ni vitu ambavyo viko wapi? Ndani automatic. Yaani ukisema mkono unaenda, mguu unaenda, kinywa kinafunguka automatic. Na baraka ziko automatic, ila unatakiwa uwe aligned kwenye line. Uwe kwenye mstari. Shalom shalom. Shalom shalom. Mungu anasema hivi, natabiri. Mungu anasema hivi.
Yeyote ambaye atakuwa serious na yeye, yeyote ambaye atakuwa serious na yeye, huu mwaka ni mkubwa sana kuisha bila kuwa na ushuhuda wake peke yake. Ni mwaka mkubwa sana kuisha.
Amen.
Yaani vile zamani mtu aseme hivi, nimefanya hii kazi kwa muda mrefu, haijawahi kumpa Mungu heshima, haijawahi kuwa na matokeo yoyote. Badala yake imeniteka mbali na Mungu. Sasa naiacha hii kazi. Nione kama nitakufa. Naiacha hii kazi. Tuone kama tunaona na njaa. Naiacha hii kazi. Mungu anipe wazo la kazi nyingine. Ukikosa wazo la kazi, njoo mimi nitakupa hela. Baba, kama una Mungu. Kama una Mungu, yaani Mungu mwambie basi Mungu, hii kazi inaninyima heshima. Na nashindwa kukuheshimu kwa sababu ya hii kazi. Naiacha. Nipe kazi. Hapo eti Mungu asikupe kazi, inawezekana? Hivi namuona Mungu ni mdogo kiasi hicho? Watu wa Mungu tubadilikeni. Badilisha jinsi unavyoongea, jinsi unavyotoa. Hebu toa kama mtu anayejua kumtolea Mungu. Kutoa sio pesa tu, hata moyo wako mbele za Mungu. Tuimbe. Nini? Mpe Mungu sifa. Tumefundishwa sifa za nini? Tumefundishwa sadaka za nini? Za sifa, si ndio? Kama unaona kwamba Mungu sifa, mpe sifa yake. Mwambie Baba unaweza. Mwambie kweli kweli. Sio Baba unaweza. Mimi kuna siku nitampiga mtu mic ya kichwa. Boom. Na wakati mwingine natamani kuirusha, ila naogopa naweza kumpiga mtu ambaye sijamkusudia, kwa sababu mimi sio mtaalamu wa kulenga. Kwa sababu mnamsifu Mungu, hakuna kero mimi naipata hata kwa watumishi wa Mungu. Tena mpaka kuna mmoja mpaka akafumbisha macho hivi. Unaabudu macho, unaabudu. Unajua hatufumbi macho ili tuingie rohoni. Kufumba macho ni kuzuia usitekwe na mazingira. Sio kama ukifumba macho unaingia rohoni. Mwingine anaweza kaangalia tu lakini uko rohoni. Ila mazingira tulionao wengi lazima tufumbe macho. Ili yani ukifumba macho hivi huoni chochote zaidi ya nini? Zaidi ya nini? Ya giza. Kwa utatekwa na kitu kingine, yule amedondoka, yule anaimba hivi, utatekwa na hicho kitu. Utaconcentrate na unachokiona huko kwenye ulimwengu wa roho na huko Mungu anakuzungumza. Lakini utashangaa mtu yuko yani mnaabudu, yeye yuko namna hii. Kasauti kadogo, yupo yupo tu. Yaani jamani, how comes upo kanisani unasinzia? Yaani inakujaje? Yaani inakujaje? Mbona jirani yako inakujaje? At least kuna mama pale tunaweza tukamwacha kwa sababu mama ya udhaifu alikuwa ambao alikuwa nao ugonjwa, bado anaendelea kugain. Kijana mdogo kabisa, Rose, mama baba mchungaji. How comes yani? Yaani how comes? Yaani sema wewe unachukua madini ya mchoko wako, unalala. Ili tungekuwa tunaambia hivi jamani, sikiza kwa makini, unapewa namba za siri, kimbia nazo sehemu fulani, kafanya 1 2 3, chukua hela. Ungelala. Ungelala. Mko tayari? Ndio. Mko tayari? Ndio. Haya, angalia. Hii ndio ishara yako. Ukifika kwenye mlango wewe fanya hivi, mlango unafunguka. Hata kama watu wako 200, utasubiri mpaka wa 200 ukutwe. Na tena hata ukipesua utajikaza. Nzi akija. Kwa nini hutaki kupitwa? Kwa sababu unaenda unaambiwa Daudi ishara yako. Haya, hujaangalia sasa. Ishara yako ukifika kwenye mlango, wewe fanya tu hivi, mlango umefunguka. Haya, mwingine ishara yako. Mwingine ishara yako. Sasa ukifanya tu ushapitwa. Kwa hiyo utashangaa mtu yuko namna hii. Mtu anaweza akashangaa nzi anakuja na afanya kabisa kwa wewe. Yaani jicho moja una shida wewe tulia, wakati mwingine tuangalie. Lakini hapo unashusha nondo, unashusha nondo. Mtu yuko hapo. Mnatuma picha mnafanana majumbani kwenu. Why? Why? Kuna watu akilala kwa mama wake akilala ni sawa. Safi kabisa. Kahali kayo kamshawishi. Yaani mimi jamani, mimi Daddy Dennis, I wish, natamani watu wangekuwa na shauku fulani mbele za Mungu. Yaani hata yani siku yani peke yako tu uko uliko. Unasema no no, mimi sio mtu wa kawaida. Jana nilikuwa na mzee wangu, nikamwambia inabidi tupite garage. Shehe tuweke mafuta. Nikamwambia yaani mimi nipo kwenye gari, gari zina mafuta. Mimi nipo kwenye gari, gari zina mafuta. Haiwezekani. Akasema ya, hii ndio imani. Yaani mtu anaamini hivi, yaani uwepo wake yeye unazuia hata gari isile mafuta kuliko kawaida. Yaani ipunguze ulaji mpaka tufike shehe. Sema hivi, yani mimi nifunge ofisi sijapata hela. How comes? Na usizungumze kwa sababu una shida na hela. Zungumza kwa sababu unamjua Mungu uliye naye. Amen? Amen? How comes? Yani mimi how comes? Yani inakuwaje? Inakuwaje? Yani inakuwaje? Inakuwaje nimwombee mtu asipone? Inakuwaje? Jana nikawa najifunza kwa habari ya uponyaji. Mungu ananiambia hivi, Dennis, wewe unayeponya, wewe ndio unayeponya kwa sababu mimi niko ndani yako. Swala la kutunza uponyaji sio la kwako. La aliye ponywa. Mbele point. Mimi nitakuponya, ila swala la kutunza uponyaji la nani? Unatunzaje? Unachokitamka. Huku ndani kwako kuna nini? Unaamini nini? Tunajifunza kwa habari ya imani takatifu, si ndio? Ndio maana atakuja mtu yoyote hapa, hakuna hata aliyekuja hapa kaondoka na ugonjwa wake ule ule. Alipona. Kama ukirudi ameshindwa kuutunza kwa sababu gani? Imani sio ndogo. Imani inaweza ikawa kubwa lakini sio takatifu. Au inaweza ikawa ni ndogo kiasi kwamba ufahamu tu, imani ikawepo lakini ufahamu juu ya anachokiamini ukawa mdogo. Mfano, mimi naamini nikiombewa nitapona. Nimeamini nikiombewa Lakini imani kwa anayeponya sina, simjui. Na mimi nikiombea biashara yangu itainuka, ila imani kwa anayeinua biashara sina, simjui. Mimi nitakuponya, mimi nitainua biashara, nitaombea biashara yako. Anayetunza uponyaji ni kazi ya nani? Ya kwako. Anayetunza kuinuliwa kwake ni kazi ya nani? Mpe Mungu sifa vizuri. Kama umeamua kumtolea Mungu sadaka, mtolee Mungu sadaka yenye heshima. Simpe Mungu vijelojelo. Ya nini? Mike zinasumbua kwa sababu ya vijelojelo. Mike chui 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 chui, hamna hata mtu mmoja anasema hivi. Hivi kwa nyumbani kwangu nimeshoka, hivi kwa nyumbani kwangu rice cooker yangu ingekufa. Ningeshinda kununua rice cooker nyingine? Hapana, ningenunua. Lakini chui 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 chui, mtu anachojifanya tu. Maana yake anakera na sound. Hata mtu mmoja aseme hivi, shida ni mic zimekuwa mbovu. Okay. Ananunua. Mpeni Mungu heshima nyie. Mimi tangu nimeweza kumtolea Mungu sijai kuishiwaga. Speaker hizo bei zake, mavitu yote bei yake ni kubwa. Inaweza kumaliza, inaweza kuunganisha pale na kuwezeka kitu kama hiki tena. Rafu hii, lakini nimpa Mungu vyote. Na sio kutegemea eti Mungu anakupa nibariki, never. Sipi Mungu ananibariki. Nampa Mungu kumuonyesha nini? Upendo wangu kwake, kwamba Baba, kwani nikuzuie kitu? Kama mpenzi wangu tunampenda, naomba chochote anachokitaka, chochote anachokitaka, kama kipo ndani ya uwezo wangu nampa. What about God? Mungu si zaidi. Si ndio? Sasa hivi umeona Rose hapo alipo. Ukimwambia Rose hapo 50,000 anaweza kawa hana. Ila anayempenda labda mamake mzazi au mwanae, amuombe 50,000, anaitafuta tu. Anaipata. Kwani wewe huwezi kutafuta? Si unaweza kutafuta? Haleluya. Haleluya. Hebu tutamkie, sema mimi nabadilika kuanzia sasa. Ninachokiamini kingine. Mimi ni mkubwa. Sitasubiri niwe mkubwa. Tayari mimi ni mkubwa. Nitaishi kiukubwa, nitafanya kiukubwa. Na kuamini kwangu ni tofauti na mwanzo. Katika jina la Yesu imekuwa. Amen. Amen. Yeah. Studio, nyumba mtoe sadaka.